Kila siku ambayo unaipata unatakiwa uitumie kama mbegu kwa ajili ya kukusaidia kufanikiwa kesho. Yaani kwa maneno mengine, kila siku ni mtaji ambao unapewa ili kesho yako iwe nzuri. Ukishindwa kuitumia leo kwa ajili ya faida ya kesho, ina maana ikifika kesho utahangaika. Kwa hiyo kila unachopata kwa maana ya muda, pesa, fursa mbalimbali, faida yake sio tu kwa leo, inatakiwa pia ikufaidishe na kesho. Kwa hiyo lazima ujue namna gani unaweza kuitumia leo kama mtaji unaweza kufanikisha kesho. Sam Patrick Flannery aliwahi kusema kwamba fanya kitu leo ambacho kesho yako itakushukuru kwa ajili ya hicho. Yaani do something today that your future self will thank you for. Usisahau kwamba kila siku mpya huwa inapunguza jumla ya siku zako katika benki yako ya maisha. Yaani ni muhimu kuifanya kila siku kuwa ya umuhimu na yenye kuchangia unakotaka kufika. Kwa maneno mengine, hata leo, yani leo ikipita hivi hautaiona tena kwenye maisha yako. Ndio imeshapunguza katika ile akiba ya siku ambazo ulikuwa unatakiwa kuishi duniani. Kwa kama ulikuwa na miaka 50 ijayo ya kuishi, maana yake leo ikipita utakuwa umebakiza miaka 49. Kwa maana yake ni kwamba lazima uone namna gani kila siku unaitumia kwa faida ya kesho. Kwa hiyo usikubali kuifanya siku ipite bila kuchangia kwenye hatima yako kubwa. Na kuna mambo matatu ambayo unaweza ukayafanya yakakusaidia. Ya kwanza, lazima kila siku ufanye kitu, do something. Amua kufanya kitu kilicho ndani ya uwezo wako. Sio lazima kiwe kitu kikubwa. Inawezekana ikawa ni kupitia upya malengo ya maisha yako. Inawezekana ni kufanya tathmini ya maisha yako na mwelekeo wako. Inawezekana ni kuamua kuanza safari ya kubadilisha tabia fulani. Inawezekana ikawa ni kwenda kutafuta taarifa za kujifunza zaidi, kuanza shule. Inawezekana ikawa kutafuta taarifa za biashara unataka kwenda kuifanya. Inawezekana ikawa ni kumpigia mtu simu. Lakini kwa vyovyote vile, fanya kitu. Yaani hakikisha leo unafanya kitu ambacho kinachangia kwenye mafanikio yako ya kesho. Ukitumia tu leo bila kuweka kitu cha kesho, maana yake ni kwamba utakuwa umejipotezea fursa ambayo Mungu amekupatia. Kwa hiyo do something, fanya kitu leo. Usikae tu unaacha siku inapita yenyewe, hapana. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakifanya leo? Kuna mwingine umekuwa ukisema nitafungua akaunti ya malengo ya kuweka pesa yangu, lakini mpaka leo hujafungua. Kwa nini leo usiende benki ukafungua hiyo akaunti? Kwa nini usifuatilie taarifa ya hicho kitu ambacho unataka kufanya? Cha pili unachotakiwa kufanya au kuamua kukifanya ni lazima uamue kuwa bora zaidi. Be better than yesterday. Kwa hiyo jikague maisha yako, chagua eneo fulani la maisha yako ambalo unataka kuwa bora zaidi. Alafu leo dhamiria kuboresha hata kama ni kitu kimoja tu. Amua kwamba leo mimi bwana sitapoteza muda kwenye vitu visivyo vya msingi. Amua kwamba nitaanza kuwa na mawazo chanya kwenye kila kinachotokea. Amua kwamba nitadhibiti hasira zangu leo. Amua nitakuwa mtu mwema kwa kila mtu ambaye nakutana naye. Kwa ufupi ni kwamba amua kuwa mtu bora kuliko ulivyokuwa jana. Kwa hiyo leo angalia ni kitu gani unaweza ukakiboresha. Pengine unaweza kusema I said, nimekuwa napoteza muda mwingi sana kuangalia movie na nachelewa kulala usiku, matokeo yake nikaamka asubuhi nakuwa nimechoka. Leo naanza kulala saa 4, leo naanza kulala saa 3, leo naanza kulala mapema zaidi. Kwa hiyo amua kuwa bora kuliko ulivyokuwa jana. Cha tatu ni pata maarifa mapya. Kama unavyofanya sasa hivi. Gain new knowledge. Ifanye kila siku ni siku ya kujifunza kitu ambacho hujawahi kujifunza hapo nyuma. Amini kwamba kwenye maisha yako kuna kitu kikijua leo kinaweza kubadilisha kabisa thamani yako na mwelekeo wa maisha yako. Usikubali hata siku moja siku iishe hujajifunza kitu kipya, kwa sababu unavyopata maarifa ya leo yanakupa nguvu na uwezo wa kesho kufanikiwa katika namna nzuri zaidi. Na maarifa unaweza ukayapata kama hivyo unavyofanya kwa kusikiliza, unaweza ukayapata kwa kusoma vitabu, unaweza ukayapata pia kwa kuongea na mtu ambaye tayari anafanya kitu fulani na ana maarifa juu ya hilo jambo. Kumbuka leo ni mbegu uliopewa uipande ili kesho uvune. Kumbuka leo ni mtaji uliopewa ili kesho uweze kuutumia na kuvuna faida. Kwa utakavyoitumia leo yako, kesho yako pia inaweza ikakulaumu au ikakushukuru. Mimi sijajua wewe unataka kushukuriwa na kesho yako au kulaumiwa na kesho yako. Lakini nini kitajulisha ni kile kitu ambacho utakifanya leo. Sijajua wewe leo katika mambo ya matatu ambayo tumejifunza, unataka kuanza na jambo gani? Tafadhali usiache kuanza mapema ili uone matokeo. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia mtandao wa kijamii, yani YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.